Hello, what's up? It's Famefate once again. Nimekuja hapa, bosi wangu kanipa kazi nimpe bei mteja atuletee hela ya hivi vitu ambavyo tunavyo hapa, ice cream machine, ma cake showcase, juice dispenser na nini. Atuletee ma shillings, ma dollar, ma yen, ma pounds, ma euro, ma Kuwait dinar, ma Swiss franc. Yote hizo ni hela. Leo naomba niongelee hicho kitu kidogo. Hela ina maana gani? When somebody tells you of money, hela inakuwa ina maana gani? Na kwa nini kila hela duniani huwa inaandikwa labda pesa hii ni mali ya benki kuu ya nchi fulani, labda hii ni benki kuu ya Tanzania, na wanakwambia ni fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000, sawa? Na unakuta fedha hii ina thamani ya kiasi fulani kwa fedha nyingine, ndio kithamani. Nini maana ya hela? Hela ni deni lililochapishwa, deni lililochapishwa, deni lililochapishwa kwa maana ya kwamba mi ninapokuwa na shilingi 10,000 ninakudai wewe kazi ya 10,000, wewe mtoa huduma au mtoa bidhaa, wewe mfanyabiashara, ninakudai. Kwa hiyo ukitunza hela utakuwa unawadai watu, na hata wakati fulani unakuta ukiingia mkataba, labda nchi na nchi ikiingia mkataba, mahakama ya dunia iko Uswizi na kiwanda kikuu cha kutengeneza fedha kiko Uswizi. Kwa hiyo anaenda kukushtaki na mikataba na anakamata na ndege yako wewe. Wanachokifanya wanaingia kiwandani, wanatengeneza zile hela mpya. Yeye anakuja hapa anachukua rasilimali, anawachia yale makaratasi. Ndio maana kuna devalue hata za hela kwenye nchi baadhi. Tanzania tunajitahidi sana, so shout out kwetu sisi hapa kwa kuwa watu wazuri na mama rais wetu wa kike wa kwanza. Shout out kwa mama. We are doing very nice. So hiyo ndo maana ya hela guys, tutafute hela, tumuombe Mungu atujalie milango zifunguke tena na tena na tena na tena na tena. Love you all. It's your guy Famefate. On to the next one.